Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Naomba ufungue vizuri, twende pamoja. Na napenda tuisome wote kwa pamoja. Zaburi 11 fungu la 3. Aya 1 2 3.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Misingi ikiharibika mwenye haki. Rudia tena.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Aha. Rudia tena mara ya tatu.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Hilo ni swali. Ni maelezo, ni swali. Biblia inatoa hapa muundo wa swali. Tunaulizwa swali. Sasa muulize jirani yako, tunapaswa kufanya nini endapo misingi ikiharibika? Naomba uketi. Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, maana yake hapa tunapewa kama tahadhari. Sema tahadhari. Sema tahadhari. Anatupa tahadhari kama, maana yake ni kitu ambacho hakijatokea. This is before happen. Halijatokea tukio la misingi kuharibika. Sasa anatoa tahadhari. Ikitokea imeharibika, mwenye haki ana jukumu gani? Jibu ni jepesi tu. Mwenye haki kazi yake ni kuirudisha misingi iliyoharibika ili irudi katika hali yake ya awali. Kama misingi imeharibika, maana yake mwenye haki ni kuijenga ile misingi iliyoharibika. Hana tukio lingine, hana jukumu lingine. Naomba unisikize vizuri, utanielewa na kuelekea. Sema amen. Sema amina tena. Misingi imeharibika, maana yake mwenye haki ndo ana jukumu ya kuitengeneza ili irudi katika hali yake ya kwanza, kwa sababu tayari imeshafanyaje? Imeshaharibika. Nisomee kile kitabu kingine. Twende haraka sana. Twende haraka sana. Ni hatari sana. Mwambie jirani yako ni hatari sana katika kizazi hiki. Ndio maana Yesu alikiita kizazi kisichoamini, kizazi cha nyoka. Kwa nini anakiita kizazi cha nyoka? Tena anakiongezea anasema ni kizazi cha zinaa. Injili ya leo imekuwa ni injili ya kisiasa. Tunahubiri kisiasa, hatuelekezi watu kweli ya Mungu waijue. Tunahubiri ili kutafuta maslahi, kutafuta washirika makanisani. Naomba unisikilize vizuri. Mungu analia mbinguni, analia. Akilitazama kanisa analia, anaiangalia misingi imeshaharibika. Mwenye haki sasa ana kazi gani? Anasema kwenye Ezekieli 22 fungu la 30. Naomba twende haraka haraka. Ni hatari sana.
Ezekieli sura ya 22 na ule mstari wa 30.
Wakati Mungu ananifunulia mambo haya ni hatari sana. Nilinena kwa lugha siku mbili mfululizo. Natamani kupaa juu nikaiambia dunia, kwa sababu misingi ya kanisa imeharibika. Ezekieli 22:30 inasema,
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
nami nikatafuta mtu. Maana yake hapa kuna mtu anatafutwa. Mwambie jirani yako kuna mtu anatafutwa. Sasa ni nani? Muulize ni nani? Au ndo wewe? Kuna mtu Mungu anamtafuta, na akasema nami nikatafuta nani? Hebu soma pale tena. Nami nikatafuta mtu.
Mtu.
Anayetafuta hapa ni nani? Mtu. Naomba uchukue hii itakusaidia. Sema amen. Anayetafuta ni nani? Mtu. Atakafanyaje? Miongoni mwao. Maana yake kuna watu, sio kwamba hawapo, wapo wengi, wengi. Kuna watu wengi tu duniani. Tuna watu wengi sana. Watu wengi, wengi. Mungu ana watu wengi, wengi. Lakini akasema nami nikatafuta mtu. Maana yake kuna mtu huyu miongoni mwao. Maana yake wapo watu, lakini anatazama ndani ya wale watu wengi, anatafuta nani? Mtu huyu.
Sikiliza kwanza, labda hii mimi sijaelewa, sijasoma Kiingereza. Ni plural ni singular? Mtu ni plural ni singular? Maana yake ni mmoja, ni nafsi moja, si ndio? Ni personality, si ndio hivyo? Ni mtu mmoja. Anasema nami nikatafuta mtu.